Nasema mke wa mwanakondoo amepewa kuvikwa vazi jeupe angavu sana, na hilo vazi jeupe ni matendo ya haki ya watakatifu. Usije ukasahau, mbele yetu kuna harusi. Mwanakondoo anataka kufunga harusi, na wote tunajua mwanakondoo ni Yesu. Mwanakondoo ameshinda, mwanakondoo ameshinda. Kwa hiyo mbele yetu kuna harusi, mwanakondoo anataka kufunga harusi, alafu mke wa mwanakondoo na amejiweka tayari na amepewa kuvikwa kitani nzuri inayong'aa safi. Huyu mke wa mwanakondoo amepewa kuvaa vazi jeupe angavu sana. Usije ukasahau, kwenye harusi sijawahi kuona mchungaji anafungisha harusi bibi harusi amevaa shela jekundu, sijawahi kuona. Bwana asifiwe. Okay, labda niulize, huyu mke wa mwanakondoo ni nani? Na mko vizuri. Mke wa mwanakondoo ni kanisa. Kila aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni mke mtarajiwa wa mwanakondoo. Sio mke wa mwanakondoo, ni mchumba wa mwanakondoo. Harusi itakuwa baada ya unyakuo, tutakaa na Bwana milele. Lakini kwa sasa hivi ni mchumba. Ndio maana Paulo anasema nilipewa kazi ya kumtafutia Yesu wachumba ili niwapeleke kama mabikira safi. Haijalishi ni wa kiume au wa kike, kila aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni mke mtarajiwa wa mwanakondoo. Harusi itakuwa baada ya unyakuo. Haleluya, haleluya. Sasa angalia, anasema huyu mke wa mwanakondoo amepewa kuvaa vazi jeupe angavu sana. Sio kwamba amejitafutia vazi, amepewa. Usije ukasahau, kwenye harusi anayetoa shela ni bwana harusi, sio bibi harusi anajitafutia shela. Kama uko hapa bibi harusi, mama ulijitafutia shela, ukitoka hapo kamdai mume wako akurudishie hela. Kwa sababu mwanaume bwana harusi ndiye anamtafutia bwana bibi harusi shela. Kama mwanaume, nawaambia wanaume mlio hapo, mrudishe hela za hao watu. Ndio maana unaona hapa huyu mke wa mwanakondoo hajajitafutia hicho kitani safi, amepewa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18 anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya kujipaka macho yako upate kuona. Angalia, huyu Yesu anatoa ushauri. Nakupa shauri uje kwangu upate dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Kiimani dhahabu inasimama badala ya imani. Nasema njoo kwangu upate imani. Lakini cha pili, upate mavazi meupe, upate vazi jeupe, upate kuvaa, aibu ya uchi wako isije ikaonekana. Unisikilize vizuri. Mtu yote anayempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwenye ulimwengu wa roho anapewa vazi jeupe kabisa, linaitwa vazi la wokovu. Na hili vazi atavaa siku ya harusi. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu anasema nakupa shauri uje kwangu nikupe vazi jeupe, usije ukasahau. Hakuna yeyote anayeweza kutoa vazi jeupe isipokuwa ni mwanakondoo peke yake, kwa sababu ndiye anayetegemea kufunga harusi. Yohana anasema tufurahi tukashangilie, maana harusi ya mwanakondoo imekuja na mke wake amejiweka tayari. Oh, siku ya harusi mwanakondoo anatoa mwaliko, njoo kwangu upate vazi jeupe upate kuvaa. Mtu yote ambaye hajampa Yesu maisha yake kwenye ulimwengu wa roho yuko uchi. Okay. Najua utanipata tu vizuri, sema amina, amina. Unasema Mwambele kivipi? Isaya 61 mstari wa 10. Isaya 61 mstari wa 10 anasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu. Hebu sema amenivika mavazi ya wokovu. Nachotaka upate, kuna vazi la wokovu. Mtu anapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapookoka kwenye ulimwengu wa roho anapewa vazi jeupe kabisa, inaitwa vazi la wokovu. Kabla Adam na Hawa hawajatenda dhambi, walifunikwa na vazi, lakini baada ya kutenda dhambi wakaondolewa, wakajiona wako uchi. Ndio maana hapa Yesu anasema nakupa shauri uje kwangu upate vazi jeupe, upate kuvaa, ili aibu ya uchi wako isije ikaonekana. Maana yake nini? Kama hujampa Yesu maisha yako, kama hujampa Yesu maisha yako, kwenye ulimwengu wa roho uko uchi. Sasa Yohana 14 mstari wa kwanza.
Na wa sita. Yohana 14 mstari wa kwanza na wa sita. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza na wa sita, maneno ya Mungu yanasema. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza na wa sita. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Mstari wa sita. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hizi sentensi ya muhimu sana. Angalia Yesu anachosema, msifadhaike moyoni mwenu. Kama mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Kwa hiyo kama unamwamini Mungu, ni lazima umwamini na Yesu. Anasema kwa nini? Kwa sababu mimi ndimi njia ya kukupeleka kwa Mungu unayemtaka. Unataka kufika kwa Mungu, lazima upitie kwenye njia ya mimi, maana mimi ndimi njia. Huwezi ukafika kwa huyo Mungu unayemtafuta bila kupitia kwa mimi. Ndio maana tuliangalia kwenye semina Isaya anasema na patakuwa na njia kuu, nayo njia itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga, lakini hawatapotea kwenye hiyo njia. Hiyo njia ambayo Isaya anazungumza ndio ambayo njia Yesu anazungumza hapa. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi akafika kwa Baba bila kupita kwa njia ya mimi. Unisikilize, kama unaenda Dar es Salaam, lazima upande gari na upite njia inayoenda Dar es Salaam. Nitakushangaa umepanda gari hapo unaelekea huko, unasema unaenda Dar es Salaam. Wewe huku sio Dar es Salaam. Dar es Salaam ni huku. Sasa kama unataka kwenda mbinguni, unamwamini Mungu, ni lazima umwamini na Yesu. Kwa nini? Yesu ndiye njia ya kukupeleka kwa Mungu unayemtaka. Haleluya, haleluya. Okay, kwa nini Yesu amezungumza maneno haya? Kwa nini anasema kama unamwamini Mungu, lazima niamini na mimi? Kwa nini? Hii ni kwa sababu kuna watu wengi sana wanamwamini Mungu ila hawataki kumwamini Yesu. Ndio maana aliweka wazi kabisa.
Unasema kwa nini? Kuna watu wamejaa kanisani wanamwamini Mungu ila hawataki kuokoka. Ukisema okoka, dini mpya. Kama unamwamini Mungu sio hiari,
Ni lazima umwamini Yesu, kwa sababu yeye ndiye njia na kweli na uzima kukufikisha kwa Mungu unayemtaka. Haleluya! Ndio maana unune usinune, lazima uokoke. Utake usitake, lazima uokoke. Kuokoka hatukukubembelezi, kuokoka ni lazima. Haleluya, haleluya. Mwingine anasema mimi mtumishi, mimi ni Moravian. Hamna swala la Moravian, swala ni kuokoka. Okay, unaweza ukaniuliza swali. Unaweza ukaniuliza swali. Mwambene, fikiria mimi sitendi dhambi yoyote. Nahudhuria ibada kila siku. Zaka natoa na sadaka natoa na ninaomba, namwomba Mungu ila sijaokoka. Je, mbinguni siendi? Hii ni swali la muhimu sana. Kanisani unahudhuria, unamwomba Mungu, hautendi dhambi, zaka na shukrani unatoa, maombi unamwomba, ila sasa haujaokoka. Je, mbinguni huendi? Jibu ni ndio. Ngoja nikusomee, usije ukasema mtumishi anasema, useme neno linasema. Kitabu cha Mathayo alisema Yesu mwenyewe, Mathayo 22. Kitabu cha Mathayo 22. Ndio hayo Yesu anasema nao waniabudu bure. Kuna watu wanaabudu bure lakini mbinguni hawaendi. Mathayo 22 kuanzia mstari wa kwanza, nisikilize vizuri, anasema Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanae harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza na mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi tayari, na wale walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi kajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Na akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Haya maneno alisema Yesu yeye mwenyewe ili wanadamu waweze kufahamu. Anasema ufalme wa mbinguni umefanana na. Kwa hiyo huu mfano anaotoa sio wa duniani, ni wa mbinguni. Kuna mfalme aliyetaka kumfanyia mwanaye harusi. Mfalme anayesema hapa ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Aliamua kumfanyia mwanaye harusi. Mwanaye wa pekee ni nani? Ni Yesu Kristo. Usije ukasahau, Yohana anatuambia tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekaribia na mke wake amejiweka tayari. Usije ukasahau, mbele yetu kuna harusi. Mungu anataka kumfanyia mwanaye harusi, na huyu mwanaye ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu akatuma watumwa wake waende kwa waliostahili kuja harusini. Waliostahili ni Wayahudi. Usije ukasahau, wokovu haukuwa kwa ajili ya mataifa, wokovu ulikuwa kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini ametuma wakakataa. Wamejaribu kuwabembeleza wakawaua na manabii. Ndio maana Yesu anasema, "Ee Yerusalemu, Yerusalemu, nimejaribu kukusanya kama vile kuku anapokusanya vifaranga, lakini nimekataa." Ametuma manabii wanaua. Baada ya kuona Wayahudi wamekataa, ndipo mfalme akasema, nendeni mpaka kwa mataifa, nenda njia panda, kokote kusanyeni, nataka watu kwenye harusi. Ndio maana hata sisi ambao hatukustahili watu wa